Mwanamke anacheza kikoba na kipato, wengine wanaingia kwenye kausha damu, na hii ni hutuba nitakuja nayo katika juma ijayo. Vikoba vinapelekea mpaka nyumba kuharibika, mali kupotea, ili apate pesa ajiweke mlembo, aonekane ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wengine. Waislamu, sikiliza majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kuulizwa na kuombwa na mwanamke yule, ili akarudishe uzuri wa mwanaye, aweze kumrudisha mwanaye, kwa maana aweze kumpamba mwanaye na nywele angalau za kuunga baada ya nywele zake kuanguka kutokana na maradhi. Ni kipi Mtume alimjibu mwanamke yule? Mtume akamwambia, laana Allahu alwasilata walmutawsilata, Allah amemlaani mwenye kuunganisha nywele na anayeomba kuunganishwa nywele. Wote hawa wamelaaniwa. Ni wangapi ambao hayo ndio mapambo yao na ndio maisha yao ya kuunga na kuunganisha nywele? Akwambia mimi nisipounganishwa kichwa changu nakiona sijui kimekaa kaje. Kimwangalia mwenye nywele zilivyo zimeunganishwa, nywele hazijulikani zinatoka kwa Mungu au kwa wazungu. Wengine nywele zimeangukia na huko chini zimekuwa ndefu, afu amevaa kichupi, utafikiri amevaa joho la rangi. Na wanawake wa namna hii, ndugu zangu, ukiwaangalia mara nyingi, kwanza ni wavivu hata wa kufanya kazi. Naam, hata ndoo ya maji hawezi kubeba kichwani, kwa sababu kichwani amebeba upuuzi, amesuka ujinga. Wanawake wanaochukia wachukie, lakini na huo ndio Uislamu, na Uislamu hautaki, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kabisa jambo hilo. Na hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukitaka ushahidi wake, nenda katizame katika Sahihu Bukhari hadithi hii kwa nambari 5937 na katika Imamu Muslim ukurasa nambari 2122. Sije ukasema shekhe ametukana sisi wanawake katika mimbari yake. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewalaani wanawake wenye kuunganisha nywele. Hadithi ndio hiyo. Lakini katika surati Nur aya nambari 31 Allah aliposema wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadribna bikhumrihinna ala juyubihinna, kwa maana wanawake wasionyeshe mapambo yao isipokuwa yale ambayo yanayoonekana na yale ambayo yanayodhihirika kwa kawaida. Kuna mapambo ambayo automatically yapo, hayo hayana shida, lakini yale mapambo ambayo mwanamke anayaweka ambayo kwake yanakuwa ni tashwishi. Kuna nguo ukizivaa automatically yanaonyesha mpaka maumbo yake na maumbile yake mwanamke huyo. Sikiliza, wafasiri wa aya hii wanawavyuoni wanasema, Imamu Qurtubi anasema al-khumru jamu khimari, kwanza wa huwa ma yughatti bihi almar'atu ra'saha, pale aliposema wanawake washushe nguo zao katika vifua vyao, washushe nguo zao au majuba yao au mahijabu yao yashuke katika vifua vyao, akasema ni kile ambacho kinachomfunika mwanamke kichwa chake. Waislamu, hasa kina mama, lakini na nyinyi kina baba ambao mna tabia kama hizo, lakini kama tabia kama hizi hatuna, lakini katika majumba yetu wapo wanawake hawa katika majumba yetu, ima wawe ni wake zenu au mama zenu au ndugu zenu. Sikiliza, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kuwa wapo makundi aina mbili. Makundi hao ni watu wa motoni. Ni wakina nani hao? Sikiliza, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sunfani min ahli nari, makundi aina mbili ni katika watu wa motoni. Akasema makundi hayo ni watu ambao lam arahuma, sikupata kuwaona wana watu hao. Makundi haya ya watu hawa sikupata kuwaona katika zama zangu, kwa maana zama za Mtume hawakuwepo watu hao, wapo leo watu hao. Ni kina nani? Anasema kundi la kwanza kabisa, qaumun ma'ahum siyatun ka athnabi baqari. Watu hao, kundi la kwanza ni watu ambao wana fimbo kama mikia ya ng'ombe, wana fimbo kama mikia ya ng'ombe, kundi la watu wa kwanza. Lakini yadhuribuna biha nasa, wanawapiga watu kwa fimbo zao hizo, wanawapiga watu kwa fimbo zao hizo. Ni fimbo gani? Au anakusudia nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anawakusudia wale watu ambao wenye mamlaka, wenye nafasi, wanatumia nafasi zao kudhulumu watu, wanatumia nafasi zao kula haki Kudhulumu wengine, au wale ambao wana pesa wanatumia fedha zao kufanya vitu ambavyo ni dhulma katika jamii, ima kuzini wake za watu au kuzini watoto wa watu. Ndio anaowakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema hilo ni kundi la kwanza. Ima kundi la pili ni kundi gani? Kundi la pili Mtume anasema ni wanawake, ni wanawake, wanawake nisaun kasiyatun ariyatun, waliovaa lakini wako uchi, wamevaa lakini wako uchi. Mumilatu mailatu, wanaofanya watu wavutike kutokana na wao, wawafurahishe watu. Wanajipamba wanawake hao ili wapite katika macho ya watu, watu wavutike kutokana na wao, na wao wenyewe ile hali wamepotea na kupotoka. Mtume akasema ruusuhunna ka asnamatil ukhti, ka asnamatil bukhti almailati, vichwa vyao ni sawa kabisa na vichwa vya ngamia zilizoinama. Mtume akasema la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, hao wataingia motoni, hao wataingia motoni na hawatoingia peponi kamwe, wala hawatoipata harufu hata ya pepo. Makundi ya watu hao, wanawake, wanawake. Tena unamkuta mwanamke anajipamba, hata pesa za kujipambia hana, ni mke wa mtu, anaingia kwenye habari za vikoba na mikopo isiyokuwa na maana, hata mume wake hajui. Mwanamke anacheza kikoba na kipatu, wengine wanaingia kwenye kausha damu, na hii ni hutuba nitakuja nayo katika juma ijayo. Vikoba vinapelekea mpaka nyumba kuharibika, mali kupotea, ili apate pesa ajiweke mlembo, aonekane ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wengine. Namwomba Allah atuwafikishe, kwa sababu muda hautoshi. Hotuba hii natamani iwe ndefu, lakini hizo ndio habari za wanawake. Wanawake ambao mna tabia hii, muandae majibu ya kwenda kumjibu Allah jalla jalalu siku ya Kiyama.